Mwanamke mwenye umri wa miaka 51 katika eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, ametunukiwa tuzo ya thamani kutokana na juhudi zake za kuhifadhi mikoko kama njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira. Joyce Marimba, mama watoto saba, alituzwa na kundi la watalii la wanawake katika dhifa ya chajio iliyoandaliwa katika mkahawa wa Ocean Beach Resort. Wanawake hapo awali hawakuruhusiwa kufanya kazi ya kuhifadhi mikoko kwani kazi hiyo ilikuwa na gharama kubwa kiasi cha kwamba inafanywa tu na wanaume. Marimba amesema kwamba atatumia tuzo hiyo kuwafundisha kina mama na kuwahamasisha kuhusiana na uhifadhi wa mmea wa mkoko.
The work they have done can be witnessed. I mean, our marine life has somewhere to go and lay eggs and breed, especially the fish. And I think if all of us took just a small initiative like these ladies are doing, like what this group is doing, I think we'll be in a better place as a country. And this award goes to none other than Joyce. Thank you, thank you, thank you. We celebrate our woman today.
Na tukiingia katika siasa ni kuwa mbunge wa Tiaty William Kamket ameonya wanasiasa ambao